Leo nataka nizungumzie kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu hawajui kuna kitu kinachoitwa mapenzi bandia. Si kila mmoja yuko katika uhusiano wa kimapenzi ana upendo wa kweli kwa mwanamke. Ili hali kuna wale wamo katika uhusiano huo huo kwa maana wanahisi upweke, na wengine wamo kwa ajili ya pesa ya mmoja wao. Mtu anakupenda kwa sababu ya kitu, si kwa ajili ya mapenzi. Karne hii ya sasa, wanawake wengi hutarajia wanaume ambao wamo katika uhusiano nao wagharamikie kila kitu kama vile pesa ya saluni, kulipa kodi ya nyumba na kadhalika. Haya ni mapenzi ambayo mtu hutamani kufanyika si kwa ajili ya upendo bali kwa sababu ya kitu fulani. Pia kuna wale wako katika uhusiano huo kulipiza kisasi kama ulimuumiza katika uhusiano wake wa kimapenzi ya awali. Lakini usitie shaka, kwa maana nitakupa ishara za mapenzi bandia ambazo unapaswa kuchunguza kutoka kwa mpenzi wako. Hizi ni baadhi ya ishara tu ambazo unaweza ukazichunguza kuanzia leo kwamba mpenzi wako anakupenda au la, ni mapenzi bandia tu anayoyafanya. Basi wana wasiwasi. Hata ukipiga simu na mwanamke au mwanaume mwingine, hana haja ya kujua haswa ni nani huyo aliyekupigia. Pia ukimfanyia utani kuwa unamuacha, kwa kweli utampata tu amekaa, hana wasiwasi wowote wa kuuliza kwa nini hasa ulichukua uamuzi huo. Hawakutani nawe wala kuwa na haja ya kukutana na wewe. Yaani yeye hana shida kukutana na wewe, labda wewe umtafute ukutane naye. Mkizungumza kwa simu, haya basi ametosheka, hana haja ya kusema kwamba anataka kukutana na wewe ili muonane. Ama mkionana kama leo, atamaliza mwezi mzima bila ya kuwa na haja ya kukutana na wewe tena. Ana umbali wa kihemko, yani kuwa umbali wake ni wa kimahemko. Hata ukifanya nini kwa ajili ya mapenzi yenu, hana muhemko wowote kwa ajili yako, ili hali anasema kwamba anakupenda na moyo wake wote. Wana hisia nyingi. Endapo umemkosea mwenzako, haya basi, kwa muda mfupi atakuwa na hisia ambazo zitachangia uhusiano wenu uishe kwa muda mrefu. Hana heshima kwako wala unyenyekevu. Atakwambia chochote tu au lolote ili kukuuzi. Hajali kwamba utakasirika kiasi gani au utafedheka kiasi gani. Yeye atakupayukia tu na kukwambia chochote anachotaka kukwambia. Baadhi ya watu wa kizazi hiki cha sasa hawatambui umuhimu wa mapenzi wala kutambua mapenzi ya kweli. Wengi wao wapo wapo tu ili mradi wanajua kama mapenzi ni kusaidiwa. Mwanaume atatamani tu kwamba yeye awe na mtu kwa ajili ya tamaa, naye mwanamke atahitaji kuwa na mtu kutokana vile kwamba anaweza akamsaidia jambo fulani. Unakuta mtu ana masuala yake binafsi, uwezo wa kuyafanya yale mambo hana, na anakukuta wewe mwanamume una uwezo wa jambo fulani, basi utamani kuwa na wewe kwa sababu tu ana imani wewe unaweza ukamsaidia jambo lake. Kwa hiyo yupo kwako kwa ajili ya fedha yako, si kwa ajili ya mapenzi yako. Mapenzi yale ya zamani sasa yamekwisha. Wanawake wengi wana mapenzi ya bandia, wana mapenzi ambayo kukupenda wewe kwa sababu ya kitu fulani. So angalia sana, mchunguze sana mpenzi wako uliye naye. Wanawake wengi ni sawa sawa na cheni, kwamba unavaa cheni leo ikikupendeza ukaivua. Je, nini urembo wa cheni kwako? Unavaa cheni ili ifanye nini? Unavaa cheni kama urembo. Basi ndivyo wanawake wengi wa sasa wapo katika mapenzi ya bandia. Ni sawa sawa na cheni, ukiivua inakuwa tena si mali yako. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kukusaidia tu wewe au kukuchuna tu wewe. Watoto wa mjini wanasema hivyo kwamba yule nimempata buzi langu. Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya kuchunwa, si kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wanawake wengi wana mapenzi ya bandia badala ya upendo. Hasa kizazi hiki cha sasa kimepoteza mapenzi na upendo, kimeingiza tamaa na kitu kingine mbele yake ambacho kinaifanya kwamba yeye ili aweze kuongoza maisha yake, ana imani kwamba akimpata mtu anaweza kumsaidia. Kwa hiyo chunguza kwa makini, jiangalie ndugu yangu, we mwenyewe fuatilia haya niliyokueleza. Basi usisahau kusubscribe page yetu kwa siku ya leo ili uweze kupata darasa lingine kesho na kesho kutwa na siku zingine zinazokuja na zinazofuata. Na kutakia siku njema. Mungu akubariki.
Kazi njema na uvumilivu tele katika siku zote za uhusiano wako wa mapenzi yako kwa mwenzi wako. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa zaidi. Asante na kwaherini.